Treaty of Accession with the Republic of South Sudan. And now, therefore, Your Excellencies, the Treaty of Accession of the Republic of South Sudan into the East African Community in 7 originals, duly agreed upon by the East African Community and the Republic of South Sudan, is hereby being presented for your signature. I thank you, Excellencies.
Wazungumzaji hao kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki akielezea kuhusu mkutano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki uliomalizika tarehe 2 mwezi wa 3 mkoani Arusha katika makao makuu ya jumuiya hiyo, ambayo iliidhinisha kwamba mkutano ule ulitoa mamlaka kwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Rais Joseph Magufuli kusimamia utiaji saini wa mkataba huu kati ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na nchi ya Sudan Kusini, ambao ni mwanachama mpya ambaye amepokelewa katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki baada ya kutimiza vigezo vyote ambavyo vilihitajika. Rais Salva Kiir taratibu akichukua kalamu na kutia saini mkataba huo kudhihirisha kwamba sisi ni wanachama rasmi sasa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na ni wanachama ambao watastahili haki zote zile ambazo nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanazipata, ikiwa ni pamoja pia na kuto kuhitajika kuwa na visa kwa wananchi wanaotoka kutoka Sudani ya Kusini kuja katika mojawapo ya nchi hizi, kwa sababu kwa sasa unapotoka Sudan kuja katika moja ya nchi ya Afrika Mashariki au unapotoka katika moja ya nchi ya Afrika Mashariki kwenda Sudan, unahitajika kuwa na passport, kuwa na visa na pasi hiyo ya kusafiria. Lakini kwa hivi sasa katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki huhitaji kuwa na visa, lakini passport inakuwepo, ingawa kuna huo mchakato wa kutengeneza passport moja, electronic passport, ambayo pia ilipitishwa. Makubaliano hayo yalipitishwa katika mkutano wa 17 uliofanyika Arusha tarehe 2 ya mwezi Machi mwaka huu, na kuona kwamba kuna haja sasa kuwepo na pasi moja kusafiria, yaani electronic passport. Nurdin, naona unataka kuzungumza mawili matatu kidogo kuhusu tukio hili la kipekee zaidi kwa wananchi wa Sudan sasa kuingia katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki, ndoto ya siku nyingi ambayo hatimaye imetimia.
Naam, ni kweli ni ndoto ambayo imekuwa ya muda mrefu, na hata wakati Waziri Augustine Mahiga akielezea namna ambavyo ujio wa Sudan Kusini katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, ameweza kuainisha masuala ambayo pande zote sasa yanataraji kuweza kunufaika. Na kumbuka kwamba marais wengine wote walikuwa wamesha sign na alikuwa amesalia Rais Salva Kiir, ndio maana alipelekewa yale makalabrasha aweze kusaini, na pia mwenyekiti sasa ambaye yeye ana dhamana ya kubeba lile jukumu ambaye ni Rais Dr. John Magufuli, naye pia kuna sehemu ambayo lazima aidhinishe kwamba kweli tuliafikiana kwamba Sudan Kusini atakuwa mwanachama wetu nambari 6 katika jumuiya hii, na hii sasa inatoa nafasi hiyo na mwanya mkubwa zaidi, licha tu ya masuala hayo ya kuvuka sasa kwenda kule Sudan Kusini bila ya kutumia visa. Hiyo pia itakuwa inaongeza ile kasi, kwa sababu wakati mwingine kuna urasimu mwingi upatikanaji wa hivi vitu, lakini kama vitu kama hivyo vitakuwa vishaondolewa, maanake hata wale wafanya biashara wanakuwa tayari kuweza kufika kwa haraka na kushirikiana. Lakini pia kumbuka, hii ni nchi ambayo ni nchi yenye mafuta, na moja ya vitu ambavyo kwa sasa nchi za Afrika Mashariki zinaangalia ni huo utajiri wa mafuta na gesi ambao kwa kiwango kikubwa imeonekana kuwa na manufaa, na Sudan Kusini hawana njia yoyote ya kusafirisha mafuta yao zaidi ya kuyapeleka Khartoum ambako wamekuwa wakichajiwa fedha nyingi zaidi. Kwa hiyo nchi za Afrika Mashariki zinaweza zikatumia nafasi hiyo basi kusafirisha yale mafuta ghafi kutoka kule Sudan Kusini kupitia bandari ambazo zinapatikana katika nchi hizi ikiwepo Tanzania na hata jirani zao wa Kenya ambao wamekuwa na bandari hizo. Kwa hiyo hii ni fursa nyingine. Nakumbuka kwamba tayari kushakuwa na mpango wa kujenga ile reli ya kati ya kiwango cha standard gauge ambayo pia sasa inaweza ikatumika hata kufika huko nchini Sudan Kusini, kwa sababu mataifa ya Kenya na Uganda pamoja na Rwanda walishakuwa katika huo mchakato ili kuhakikisha tu kwamba biashara inakwenda kwa kasi ambayo inatakiwa. Kumbuka kwamba hii ni nchi ambayo licha tu ya kuwa na umoja huo, lakini ina ukubwa wa kilomita za mraba 619,745. Kwa hiyo pia hata wale ambao labda wanataka kilimo na vitu kama hivyo, licha ya kwamba wamekuwa wakikabiliwa na ukame wa hapa na pale, lakini pia hiyo inaweza ikawa ni fursa nyingine kwa nchi wanachama kuweza kuhakikisha kwamba wanatumia hiyo nafasi. Ule muhuri ule wa moto kama wengi ambavyo wamekuwa wakiuita sasa ndio unapigwa kuhakikisha kwamba hili ndilo tukio ambalo lilikuwa linasubiriwa, na sasa Sudan Kusini mwanachama. Unaweza ukamwona Rais Dr. Magufuli akiangalia kwa umakini wa hali ya juu kuona kwamba tukio ambalo mimi nalisimamia na ninawakilisha linakwenda katika misingi ile ambayo ilikuwa imepangwa. Lakini unaweza tukawakumbusha tu wale ambao wanaendelea kutufuatilia kwamba haya ni matangazo ambayo yanapitia Azam TV, lakini pia TBC, na nchi hii ni moja ya mataifa ambayo yamekuwa na makabila yake. Kuna makabila mengi, lakini makabila makubwa zaidi ni kabila la Dinka, lakini kuna kabila la Nuer na Azande. Hawa ni wale ambao wamekuwa na nguvu zaidi, na hata lugha zao ndizo ambazo zimekuwa zikitumika zaidi. Lakini pia kuna Waluo na wale wengine kina Murle ambao nao mara nyingi wamekuwa katika mitafaruku na wenzao wa Nuer. Hii ni nchi ambayo imekuwa ikiwa katika mapigano na mavutano, lakini Tanzania imekuwa ni moja ya sehemu ya kuhakikisha kwamba umoja na mshikamano unakuwepo. Lakini pia hata chama kile cha kule nchini Afrika Kusini nacho pia kimekuwa kikiingilia mara nyingi ANC kuhakikisha kwamba SPLM inaweza kusimama na hatimaye kujua kuendelea katika mwelekeo ambao ni chanya na unaweza ukaisaidia nchi ya Sudan Kusini, kama nilivyokujuza, taifa changa kupiga hatua. Na kwa sasa makamu wake wa rais ni James Wani Igga, na kumbuka kwamba wakati rais anakuja huku ndipo ambapo makamu wa rais wake wa zamani alikuwa anarejea nchini.
Your Excellencies, I now humbly invite you to exchange the documents
Zoezi hilo limekamilika na tujiangalie namna ambavyo wanakabidhiana sasa zile nyaraka muhimu katika tukio hili la kihistoria ili pia watu waweze kuona.
so that we can get a historic photo of the event. If I can request the middle section to sit, the middle seat, very humbly, for the photographs. Exchange for the photographs. Thank you very much, Your Excellencies. Thank you. We'll sit next to the podium.
Umeweza kuona pia hata lile tabasamu kutoka kwa Jenerali Salva Kiir Mayardit baada ya kukabidhiwa zile nyaraka ambazo sasa zinathibitisha rasmi kwamba zoezi ambalo tulikuwa tumelifanya limeshakamilika, na tunaweza kusema rasmi Sudan Kusini ni mwanachama nambari 6 katika nchi.
We'll sit where we are seated. Your Excellencies, having accomplished that very critical milestone, allow me deep humility to invite His Excellency General Salva Kiir Mayardit, President of the Republic of South Sudan, to make a statement.
Na sasa turejee kwake Philip Wambogo ambaye yeye ndiyo MC wa shughuli hii ya leo.
Karibu, Mheshimiwa Rais.
Naam, Rais wa Sudan Kusini sasa ndo anakwenda kuzungumza neno lolote baada ya kukamilika kwa shughuli hii muhimu kabisa ya kusainiwa kwa makubaliano. Hebu sasa tumsikilize Jenerali Salva Kiir Mayardit.